Na mtazamaji, tunaendelea na mada yetu, na kwa hivi sasa nafahamishwa kwamba na ndugu zangu kwamba kuna baadhi ya wauguzi wanafunzi ambao wanaelekea katika wizara ile ya afya sasa hivi huko jijini Nairobi ili kuhakikisha kwamba wanapeleka petition kulalamikia kile ambacho tunakizungumza hivi sasa, na watakuwa wana safari mbili. Wakitoka pale watakuwa wanaelekea moja kwa moja hadi katika majengo ya bunge kama sikosei, ili kuweza kupeleka ile petition ya pili. Kwa hiyo kuna wenzao ambao wanaelekea Wizara ya Afya na kuna wengine watakuwa wanaelekea bunge wakitoka huko ili kuhakikisha kwamba masuala yao yanapewa kipaumbele na yanafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Hizi petition ambazo zimeweza kupelekwa, Magdalene, mmezipitia nyinyi wenyewe, mmeziandika kwa pamoja 306 ama kuna baadhi ya mmewapa kipaumbele watengezee hizo petition?
Ni sisi wenyewe the 306.
Kwa hiyo mna grupu lenu?
Tumejitengenezea sisi.
Inasikitisha, poleni sana. Kwa hiyo katika hilo grupu ndo mmetafuta kama watu ambao watakuwa wanatembea kama viongozi wenu. So mna viongozi?
Yeah, tuna viongozi huko.
Okay, na wale ambao wanaelekea kule ni hao viongozi?
Kila mtu kwa jumla.
Kila mtu kwa jumla. So mkitoka hapo mtaelekea bunge.
Tuelekea huko bungeni na huko
MOH. Na mnasema kwamba majina haya kabla yaweze kutolewa kuna barua ilitolewa, alafu mkasema Senate ikashughulikia hayo majina, sio? Majina hayo ikapeleka. Baada nyinyi mmeweza kupata barua, ni swala muhimu sana. Senate imesemaje?
Okay.
Wajua ni muhimu kwa sababu wao ndio waliidhinisha orodha hiyo ya majina. Baada ya haya mnapitia sasa hii heka heka. Wao wamesema kitu?
Sasa unajua Rashid, kama waziri anatoa mawasiliano kwa X ama mtandao, shule hawajapata mawasiliano yote kwa tuko revoked. Kwa hivyo hawawezi respond in any way.
But hawawezi kurespond vipi wakati nyinyi mko nje? Unajua wewe sema kwamba umeona, okay sawa mmeona kwa X, inakuwa response ya kwanza ni kwamba kama hatujui taarifa hiyo, bakini kule kule mliko, ndio response ya kwanza.
Yes.
Kama tukupata official communication. Lakini nyinyi sasa angalieni, hamko kule, wao unasema hawezi respond kwa sababu hawajapata official communication. Sasa nani atasaidia hapa? Na tayari nyinyi hamko hospitalini, mko nje.
Sasa shida venye nilisema tu kuna ile mawasiliano yalitolewa tarehe 2 mwezi ujao, mwezi jana. Sasa ile mawasiliano ilitolewa na NCK, ilikuwa inahitaji shule zote watume majina ya wale watu wote wamehitimu na wameidhinishwa na Senate ya shule ya chuo kikuu. Sasa shule ilituma hiyo majina yote ya watu wote wamehitimu. Sasa kuanzia hapo shida iko NCK because they requested for the list, the institution sent the list and it was their work to work on the list. Now they worked on the list and approved that only 42 were ineligible. Sasa kuanzia hapo ndo maneno ingine inakuja, kuna hii policy ya 2016 ndo inaingiliana kati, lakini pia hiyo policy ya 2016 haisemi kuwa lazima uende uvae ile gauni ya graduation, uende ukuwe conferred as long as Senate, kwa sababu kwa hiyo policy kuna part ina define who a graduate is. Na inasema kuwa graduate ni yule mwenye amehitimu na amekuwa cleared na Senate. Na sote tukiwa 306 we are cleared by the Senate. Our names were sent to the NCK and again resent when the NCK requested for the new list.
Adija, nataka unisaidie. Naona ndugu yangu Kevin anataka kutumia falsafa nyingi. Swali mimi nitaweza kuuliza. Senate iliweza kupeana, iliweza kuidhinisha yale majina ambao pia wewe upo na wenzako wapo. Baadaye mmepata barua, okay, mmepata katika mtandao wa kijamii, lakini nguvu za zile barua mmeona nguvu zake, maana hamko hospitalini tena.
Naam.
Senate mbona haijaongea? Kwa sababu ingekuwa kweli ni barua ambayo haina umuhimu wowote, ingekuwa nyinyi mko hospitalini. Lakini wewe sema kwamba hatuwezi jibu kwa sababu sio official communication, wakati wale ambao mmeweza kuwaidhinisha wako nje ya hospitali.
Naweza sema kwa saa hii ni kama pia Senate ya shule ama shule yenyewe kama shule kikuu yenye imekuwa ikitu train ni kama pia wametuachilia. Because how can you like see, unatuona kwa barabara, unatuona tukipiga like tukilalamikia haki yetu, na you are one of the people ama panel yenye ili tupea completion letter. Like nasema ni kama pia wao wametuacha. So I will like again to urge The school, the vice chancellors of all the affected schools wakuje tu, ama kama ni barua wataandika kwa MOH, ama watafute tu venye watatutetea because right now hakuna communication from them.
Kumalizia Celestine, nikikupa maana yake muda umesonga, kauli yako ya mwisho.
Now, I think what I will say lastly ni Bwana CS I reconsider his decision. It's possible sisi kuwa reinstated na tuendelee na what we are doing. Yeah.
Sema kitu, kauli ya mwisho kwa dakika moja tu kwako kwa wizara kuhusiana na ndugu zetu.
I think Waziri was misled by people sadly who work under him. They must know that there are two groups of people. Kuna wenye wako shule bado na wenye wame complete studies. Hawa wenye wame complete studies waachwe waende wamalize internship yao. We clear this backlog once and for all. Now, my biggest plea, I want to plead with the president that yes, he has this UHC agenda that he speaks about and we can see his heart is in it. But you cannot have UHC without healthcare workers. When you frustrate the healthcare workers from interns, leo hii Thika madaktari wa Kiambu County wamefanya maandamano. Yeah? We cannot have a country where every single day healthcare workers are getting agitated. Those who have to pay for that price are the patients. So let him have tuwe na kongamano ya kudiscuss for once and for all the solutions around human resources for healthcare. Kama ni yuko Homa Bay, hiyo wanaenda ku mambo ya devolution conference, lazima waweke a discussion on how to resolve the human resources challenges for healthcare. Otherwise, I hope, na mimi nataraji kwamba hawa naenda kutana na Waziri Duale leo, tuko na mkutano naye, tutaangazia mambo yao, hata kama chama chao hakitaangazia, tutaangazia. Na najua waziri wenyewe akikuja ku understand mahali makosa ilifanyika, ni mtu wa kusikiza na atawafanyia haki hawa. Asante.
Naam, bila shaka naibu katibu kuu Daktari Miskellah ambaye anawakilisha KMPDU anasema wana kikao chao leo tofauti na masuala yenu, lakini kwa sababu ni Mkenya mzalendo anayepambana, anayethamini masuala ya afya kwa ujumla, amesema hoja yenu pia vile vile wataiweka mezani. Shukran sana Elijah Mandela kwa muda wako uliokuwa hapa studioni, uliowakilisha na mimi uliowakilisha vizuri. Kevin Otieno pia vile vile asante sana. Emmanuel Kaemba, shukran kwa muda wako. Dada yangu Adija Abdirsak, asante kwa kufika. Celestina Sisho na Magdalene Bikundo, nyote tunawatakia kila laheri mkitoka hapa mkaungane na wenzenu katika safari ya kutafuta mwafaka kuhusiana na nyinyi kurudi kuendelea na mafunzo yenu ya mwaka mmoja hospitalini, na tunawategemea, maanake sisi tukienda hospitali hatujui tunatibiwa na ambaye ni mwanagenzi wala ambaye ni sisi, tunapata tu huduma. Mnafanya kazi nzuri. Na mtazamaji, kutoka hapo mimi nasema asante sana. Tukutane tena palipo na majaliwa siku ya Jumamosi. Mimi naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.